Sio kila kukemea kuna kupa kushinda vita unayoipitia. Kuna wakati mwingine silaha ambayo unapaswa kuitumia ili uweze kushinda ni sifa. Sifa. Tena sio sifa zote, sio kila aina ya sifa inampa mtu kushinda. Kuna sifa ya kumsifia mtu. Hivi unajua unaweza kukutana na mtu yeye ana roho la kupenda kusifiwa, na ukamaliza vita vyako ukashinda. Kwa nini? Kwa kumsifia. Kuna mtu ambaye yeye anaamini watu wengine wote hawawezi, yeye tu ndo anaweza. Yeye tu. Sasa mtu wa namna hiyo mwambie, kama ni mwimbaji mwambie, yani wewe hata Rose Muhando hakutii. Yani wewe hata wale wanamuziki wakubwa wa kule wapi hawakufikii. Mnakuwa mashosti. Ni sifa. Sasa bahati mbaya Ibilisi akitaka kutushughulikia na sisi kwenye eneo hilo, anaondoa ule uwezo wa kuitumia silaha inayoitwa nini? Sifa. Ndio maana umekaa na jirani yako mpaka sasa hivi hata hujamsifia, hata jambo moja hujamsifia. Hebu mgeukie jirani yako basi atamsifie. Najua huwezi jua tu ya kwamba unashinda silaha vita gani hapo. Huwezi jua. Inawezekana alikuwa na mpango wa kwenda kukusengenya, akitoka hapa hakuna mtu mzuri kama yule dada, mnamsema tu, mnamuonea bure. Kumbe umemsifia kwamba wigi lake ni la Nigeria. Bwana Yesu atusaidie sana. Sifa. Sifa tu. Na rafiki yangu mmoja, huyu baba naishi mahali fulani, ana watoto watatu, wawili wa kike, mmoja wa kiume. Huyu wote walikuwa wanasoma, sasa hivi wamemaliza. Huyu binti alikuwa anasoma mahali fulani na huyu kijana naye alikuwa anasoma mahali fulani. Sasa wanaenda majira ambayo wanaenda shule, walikuwa wanasoma boarding. Kwa hiyo wananunuliwa vitu na baba yao kwa ajili ya kuandalia kwa ajili ya shule. Sasa huyu binti alikuwa anajua namna ya kushinda vita ya ubaili iliyoko ndani ya baba kwa kusifia. Kwa kusifia tu. Sasa baba yake ni baba fulani ni refu sana. Kwa hiyo yule binti anaandika mahitaji yake yote yote yote. Alafu kabla hajampa anarusha mistari. Hivi baba yangu, hivi unajiona vizuri ulivyo handsome? Baba anapewa mistari pale, yani alafu akipewa ile karatasi ananunua vitu vyote. Sasa yule rafiki yangu anaandika tu nani yake pale. Siku hiyo analalamikia kwamba baba amenijibu jibu baya sana. Nini? Ameandika vitu pale anavyohitaji, akaandika na toilet paper pale na nini na nini, akampa babake. Baba akasema, nini toilet paper, magazeti hayo hapo. Nini ni shida? Huyu mmoja alijua namna ya kutumia silaha ya sifa, akaweza kuushika moyo na kuipindua ile roho ya ubaili iliyoko ndani ya nani? Iliyoko ndani ya baba. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Sifa. Saa nyingine labda unateswa na roho ya wivu.
Sasa namna ya kuishinda leo roho ya wivu, msifie jirani yako. Hebu mgeukie jirani yako msifie. Tunaishinda roho ya wivu. Ndio maana hata tukiingia tukiita ibada za kusifu, za kumsifu Mungu, watu hawaji, wengine hawajui ya kwamba ni silaha. Kwa sababu pia una wivu, unahisi hata kumsifia Mungu, yani Mungu atajua atanenepa. Haya, leo anza kumsifia jirani yako. Msifie. Si unaona anatabasamu? Wewe hujajua tu hapo ameshashinda jaribu, hajacheka siku nzima. Kama ana shingo nzuri, mwambie una shingo nzuri kama mnara wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna silaha ambazo tunaweza tukaziona ni ndogo ndogo, lakini zina maana kubwa na zina ushindi mkubwa kwenye maisha ya mtu. Zina ushindi mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Ushindi mkubwa sana kwenye maisha ya mtu. Kunyamaza. Mwambie jirani yako kunyamaza ni silaha. Mwambie tena kusifia ni silaha. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tunaweza tukavitumia na tukapata kushinda vita. Tukapata kushinda vita. Adui wako anatumia silaha gani? Vita nyingine nilikuonyesha kwenye Wafalme, maandiko yanazungumza jinsi ambavyo Israeli waliwahi shinda maadui zao, sio kwa mkuki. Sio kwa nini? Sio kwa mkuki. Lakini walishinda maadui zao kwa chakula. Kwa nini? Chakula. Ndio maana unaweza ukatumia chakula kushinda vita. Unaweza ukatumia kitenge kushinda vita. Una vita na nani? Una vita na baba mkwe wako akukubali. Una vita na nani? Una vita na mama mkwe wako. Kumbe hujawahi kumnunulia baba mkwe wako hata koti. Ungemnunulia koti, yani unampelekea sasa, ya. Oh, huyu ni mwali wangu bwana, hao wengine wote vimeo, huyu tu. Kumbe nini? Koti, kitenge, chakula. Bwana Yesu asifiwe. Silaha nyingine sio kila kitu unakemea tu, unakemea, oh, unakemea, oh, huyu amekuwa mkali, baba mkwe amekuwa mkali kwangu, huyu atakuwa na jini. Sio jini. Saa nyingine njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Silaha. Kwa hiyo Israeli, lile jeshi lilivyokuja walipokamatwa, maandiko yanasema walipoenda Elisha akawaambia kwamba sasa hawa watu msiwaue, wapeni chakula. Wapeni chakula. Wakapika chakula wakawapa. Wale watu nafikiri wakati wanakula chakula kwa wanafikirije? Yaani watu wana roho mbaya, yani wanatulisha namna hii ili wakituua tuende mbinguni huko tumeshiba. Kama tunaenda jehanamu tumeshiba. Kwa nini? Badala ya kuuliwa wanapewa nini? Chakula. Wakala chakula, wakanywa maji, wakapewa vinywaji, sijui vinywaji gani. Wakamaliza, wakaambiwa haya, nyanyukeni nendeni nyumbani. Hawajaamini. Yaani fikiri tu wakati wanaambiwa sasa nyanyukeni, ondokeni. Kila mmoja amenyanyuka, ameshika silaha zake, anaondoka, anasikilizia. Inakuja ya kichwani hiyo au ni mgongoni au yani nini? Lakini ile vita walishinda kwa kuwapa tu chakula. Maandiko yanasema hawakurudi, hilo jeshi halikurudi tena kuja kupigana na Israeli. Hawajakemea, hawajawaua, hawaja nini, waliwapa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa nyingine ili ushinde vita, ushinde nini? Vita. Mwabudu Bwana. Yaani hilo tu. Ingia kwenye uwepo wa Mungu tu.
Njia zako zikinipendeza nitakupatanisha na wewe tu na Mungu. Njia zako zikimpendeza Mungu, anasema mimi Mungu nitakupatanisha na maadui zako. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unashinda vita kwa kumwabudu Bwana. Kumwabudu Bwana. Kama ibada ya jana tumejiachilia tu mbele za Mungu, tumemwabudu Mungu. Tumeeleza tu matendo makuu ya Mungu. Tumeeleza uwezo ambao Mungu anao. Na baada ya hapo tu unashangaa ya kwamba kuna kitu kilikuwa kigumu sana hicho kimeachia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya silaha ambazo unatumia ni zipi? Adui wako anatumia silaha gani? Silaha gani? Anarusha makombora ya namna gani? Wewe unayashindaje? Unayakwepaje? Kristo Yesu atusaidie. Sasa kwa sababu wengi tumejijengea tu kuomba, unafikiri ya kwamba kuomba kwako tu ndio kunakasababisha ushinde. Na unajikuta ya kwamba unaomba, watu wengi tunaomba, unaomba sana lakini vita haijafanya nini? Haijaisha. Sasa nafika mama, sasa mbona nimeomba sana vita haijaishi? Kuna vita vingine haviishi kwa kuomba sana, vinaisha kwa kunyenyekea kwa mume wako, unyenyekevu tu silaha. Vingine vinaisha kwa kusema mama nanili, baba nanili, ni samee nime. Sasa katika jina la Yesu nampiga huyu baba nanili, namweka hapa. My friend, utadoda, utakesha. Yaani utakuwa na vita asubuhi, mchana, jioni. Sio kila silaha, sio kila kukemea ni silaha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio kila kukemea ni silaha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 wewe unaombaga tu, haupati majibu. Kwa nini? Haujajua ya kwamba yani ni kama unapigana na nzi alafu unatumia risasi. Sasa jamani, mbona nimenanilii? Unatumia silaha kubwa sana kwenye kakitu kadogo. Ile silaha yenyewe. Sasa unataka upigane na nani jamani? Unaua kiroboto na bomu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ndio maana ujue ya kwamba hapa napaswa kutumia silaha gani? Silaha gani? Silaha. Kuna ndugu mmoja alikuwa rafiki yangu sana. Mpaka sasa hivi ni rafiki yangu. Alikuwa rafiki yangu sana mwanzoni sana. Siku moja nikamsikia anazungumza vibaya. Nikamsikia sasa, na Mungu amenipaga kunyamaza. Kanyamaza. Siku moja sijui alikuwa ananipima imani, sielewi. Kanipigia simu. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, mtendakazi pamoja na Kristo. Kaambia amina, mtendakazi wa Bwana. Mtumishi, nimetundikiwa na kitu kidogo, nimejenga nyumba, sasa sina dirisha. Mtumishi, unaweza ukani azima tu hata shilingi 200,000 niweke tu kadirisha ili niweze kujisitiri. Nikamwambia Bwana, usijali, neema ya Mungu ipo. Nikamtumia ile hela aliyoomba. Hiyo wiki nawaambia kabisa kuna mtumishi mzuri kama Lucas Bwana. Yaani yule yule wa jana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengine anakupiga vita ni njaa tu inamtesa. Njaa.
Mpaka leo. Yaani hakinipigia simu. Neema tu. Kumbe dirisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Silaha gani unaitumia mahali unapopita? Kwa sababu tunapigana wapendwa na adui ambaye na yeye ana silaha nyingi, nyingi tu, ana silaha nyingi sana. Tukianza kujifunza labda silaha ambazo adui anazitumia, naweza kukuonyesha nyingi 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 sana. Nyingi nyingi sana. Nyingi sana. Mfano, hebu tusome hii hapa. Kwa nini tunapigana na adui? Adui tunapigana naye ana nguvu gani? Au hana nguvu? Tunapigana na adui mwenye nguvu. Kwa hiyo lazima na sisi tujipange vizuri. Ndio maana maandiko yanasema kwa sala na maombi na dua na kufunga, vaa nguo za magunia, hekima, hivi vyote vinaweza vikatusaidia kwa ajili ya kushinda vita ambavyo adui wetu Ibilisi anatumia kwa ajili ya kupigana nasi. Anatumia. Sasa kama maandiko yanasema hivi ya kwamba ijapokuwa wana nguvu zilizo timilifu na ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa. Hebu sema, ijapokuwa wana nguvu zilizo timilifu na ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa, watakatwa. Kwa hiyo wanaweza wakawa ni wengi, sio mmoja, wengi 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 wengi, na sio tu wengi, lakini wana nguvu, tena nguvu anasema zilizotimilifu, lakini hata hivyo watakatwa. Hebu tusome Isaya ile sura ya 10. Isaya ile sura ya 10. Isaya sura ya 10. Ndio maana kwa nini ninakufundisha haya? Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Watu wangu wanaangamizwa, sababu ya kuangamizwa kwa sababu hawana nini? Maarifa. Sehemu nyingine maandiko yanasema ya kwamba wana juhudi katika kunini? Katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika nini? Sio katika maarifa. Wana juhudi. Kama ni kuomba, wanajua kuomba sana, lakini maarifa ya kwamba hapa nifanyaje, hapa nifanyaje, hapa nifanyaje, hapa nitumie silaha gani, hapa nitumie silaha gani, hapa nitumie silaha gani, hapa nifanyaje, hapa ninyamaze, hapa niimbe, hapa nifanye hivi. Wana juhudi. Sasa ikifikia hapa tunakuwa tuna juhudi katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika hekima. Maana yake nini? Tutakuwa na historia ya kuomba sana. Tutakuwa na historia nzuri ya kufunga. Tutakuwa na historia nzuri ya kuomba maombi ya vita, lakini hatutakuwa na historia ya kuvuka. Kwa nini? Tuna juhudi katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika hekima, sio katika maarifa. Na watu wanaangamizwa sio kwa kukosa maombi, kwa kukosa nini? Maarifa. Maarifa. Ndio maana wakati nawafundisha somo siku moja juu ya uchumi, namna ya kufanikiwa kiuchumi, nilisema, nikakutolea ushuhuda wa mtu mmoja alikuwa anadaiwa.
Akapanda kwenye ule mlima pale juu siku tatu. Anapiga maombi. Kafunga na kuomba siku tatu. Nini? Mwenye nyumba asahau kodi. Katika jina la Yesu Baba, natangaza msamaha wa kodi. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, yule mwenye nyumba anayewahi ikifika mwisho wa mwezi anakuja kugonga na mpiga upofu. Na Mungu alivyo mwaminifu, ili ameshuka tu akakutana na mwenye nyumba. Dawa ya deni si kukemea. Dawa ya deni ni kufanya nini? Ni kulipa. Dawa ya deni sio kukemea. Dawa ya deni ni kulipa. Huyu mtu ana juhudi katika kumtafuta nani? Mungu. Si ameenda kuomba, kafunga na kuomba, lakini sio nini? Sio katika maarifa. Sasa ametoka huko, kwani angeomba, Mungu ninakuja mbele zako, naomba unisaidie nipate kazi. Leo ninatoka asubuhi nifanya kibarua, ninaomba Bwana Yesu unikutanishe na mahali ambapo naweza nikapata shilingi 10,000 au 50,000 kwa siku. Akatoka akaenda kupata kazi labda kufyatua hata matofali au akaenda kupiga zege, akapata shilingi 30,000. Akaja kwa mwenye nyumba ambaye mwenye nyumba anamdai 60,000, akamwambia mwenye nyumba, nimepata shilingi 30,000. Ina maana 100 kuliko kupanda wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie acha ushamba wewe. Apanda mlimani kumfukuza mwenye nyumba sidai. Kwa hiyo wana hekima, wana juhudi katika kumtafuta Mungu, lakini sio katika hekima, sio katika maarifa. Kwa hapa ndipo wakati mwingine tuliookoka tunaonekana ni watu gani? Vichaa. Watu hawaamini amini kama ni mzima. Yaani umekaa hapa kuna watu hawaamini kama ni mzima. Hebu mwangalie jirani yako. Inawezekana hata wewe unamwangalia umwamini amini kama ni mzima. Kwa nini? Saa nyingine unamwangalia jinsi ambavyo labda anaomba, nguvu kubwa anayoitumia kuomba na kitu anachoshughulikia. Kitu anachoshughulikia. Kwa nini? Sasa mfano amesema njia zako zikinipendeza nitakupatanisha na nani? Na maadui zako. Hapo wewe unachopaswa kufanya ni kitu gani? Kutumia silaha ama kutafuta kumpendeza nani? Hilo tu. Sasa wakati mwingine tunaonekana kama hatuna akili timamu kwa ajili ya vitu ambavyo wakati mwingine tunahitaji. Nilikuwa napewa ushuhuda, angalia hii, Nilikuwa napewa ushuhuda na ndugu mmoja yuko hapa. Ananielezea juu ya mama mmoja. Huyu mama yuko Kilimanjaro, lakini ni kichaa. Kichaa kabisa, kichaa. Ni kichaa, lakini sio kichaa kwa mtoto wake. Anampenda, ana mtoto anampenda haswa. Sasa watu walimsaidia yule mtoto, amepelekwa wapi? Shule. Lakini yule mama amevaa manguo yake ni kichaa kabisa, lakini anajua shule ambayo mtoto wake anasoma. Na ikifika saa ya kwenda watoto wanatoka, amekaa pale na mabobo yake, anamchukua mtoto wake. Huwezi ukamgusa, anaenda naye kukaa anapokaa kwenye lijumba ambalo halina na halina chochote, lakini anamjali mtoto wake kuliko ambavyo nazungumza. Na mtoto wake anafanya vizuri. Lakini sasa huyu anamjali na ukichaa wake huo huo, anamfuatilia mpaka shule na ukichaa wake huo huo, anaangalia na madaftari hata kama akili hazipo, na ukichaa wake huo huo.
Wewe na mimi, umechukua jina la mtoto umeliweka kwenye kiatu hapa. Baba, natikisa na kamatia akili ya mtoto wangu katika jina la Yesu, atakuwa wa kwanza huyu, hatakuwa mkia. Ufuatilie madaftari juu ya nilikuwa namuona mama mmoja leo mahali fulani anafuatana na mtoto wake, mtoto anatembea, mtoto yuko mbele, mtoto hataki kwenda shule. Mama amebeba shoka. Dakika 5 zilizopita huyo mtoto alikuwa amebeba gongo kwenye kikombe, na yeye ndo anamtuma. Afu anamwambia yuko hapo nyuma na shoka, yaani nitakubonda na ili shoka kichwa. Hii nakwambia leo tusitumie nguvu kubwa kwenye vitu ambavyo hauhitaji kutumia nguvu kubwa. Kuna vitu vingine havimalizwi na maombi. Hata ukafunga ukagaragara ukaweka miguu juu ukapiga piga hivi, hakiondoki. Hakiondoki. Kuna vitu vingine vinahitaji kawaida kabisa. Fuatilia, fanya hivi, fanya hivi, na ndivyo vitu vinafanya nini? Vinaenda. Lakini wewe kama kila kitu ni kutikisa, tikisa, tikisa, unatoa jasho, unasema leo nimebabadua, leo nimepiga, leo nimeng'oa mpaka jasho limetoka. Mabadiliko je, yapo? Yule mtoto kule amenisaidia kuuliza, jamani wazazi, mabadiliko yapo? Tunaomba kweli, tunatikisa sawa, una vibobo ndani unavizungukia katika jina la Yesu, mtoto wangu atakuwa kichwa. Unafuatilia madaftari? Je, unaangalia anafanya Bwana atatenda. Nani amekuambia vya hivyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa maombi. Kwenye maombi wanaomba, kufunga wanafunga, mpaka karibia wanapata vidonda vya tumbo, lakini hakuna majibu. Hakuna majibu. Na rafiki yangu mmoja, sijui hata yuko wapi, simuoni tena Arusha, alikuwa Arusha. Yeye alikuwa anaomba, anamuomba Mungu. Anakaa wapi? Anakaa Matejo. Anakaa Matejo. Anafunga na kuomba. Siku hiyo akaniambia, mtumishi, mimi sitaki niolewe na Watanzania, mimi nitaolewa na Myahudi. Yaani sitaki Mungu aniletee Mtanzania kabisa, wala nani, nataka niolewe na Myahudi. Wewe my friend, Myahudi atatokea wapi huko Ngarenaro Matejo huko ndani? Si utakesha kuomba, utaomba, utabinu, utaomba maombi yote, hutaona majibu. Katika jina la Yesu. Yaani mimi nitakuwa mke wa rais. Rais mwenyewe mmoja na wote wameshaolewa. Na ambaye atakayekuja unakuta ameshaoa. Wewe unang'ang'ania mpaka nitakuwa mke wa rais, mke wa rais. Sikukatishi tamaa. Subiri sana. Subiri. Subiri mke wa rais, subiri. Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa huyu mtu akiomba, Mungu atusaidie. Kuna mmoja ndani yake labda anasema ya kwamba yani mtumishi ananikatisha tamaa. Sio ukatishi tamaa, haya mke wa rais, endelea kupambana. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaombaje? Siku moja mtoto mmoja alikuja hapa, amekuja na sadaka. Kaja na sadaka, amebeba shilingi 5,000. Kaambia mtu, nimekuja. Kaambia una shida gani? Kansa, mtumishi, naomba muombe. Mungu amenionyesha mume wangu. Ehe, kwa hiyo mtumishi, naomba nimekuja na hii sadaka, mshikilie.
Nikamuuliza, sasa yuko wapi? We unasoma? Form 2. Nikamwambia, we Mungu amekuonyesha nani huyo? Akaniambia mtu fulani. Nikamwambia, hebu hiyo sadaka weka hapa alafu nenda, hebu acha ujinga. Yule mtu ameoa mwaka jana. Yeye atakuwa bado yuko form 3. Tunaweza tukajikuta ya kwamba tunakuwa kama kituko kwa sababu hatujui vitu gani vya kuomba na saa gani ya kuomba. Utakuwa kama mwanamke ambaye ana mimba ina miezi 5 alafu anatamani apate mtoto. Yaani natamani nipakate mtoto hata sasa hivi. Ukipewa mtoto sasa hivi ana miezi 5 tumboni, itakuwaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Silaha. Mungu wangu. Silaha. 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 Umefika? Nimekuambia wapi? Na nafikiri nimekuacha na nili. Isaya 10 mstari wa 33. Soma. Mbona mnanungunika? Nimesema soma 1 2 3. Nao walio warefu wa nini? Nao, nataka uone hilo neno. Nao walio warefu wa kimo watakatwa. Hebu sema walio warefu wa kimo. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Okay, angalia. Angalia, Bwana wa majeshi atayakata matawi kwa nguvu za kutisha. Mwenyewe hapo anapambana na watu gani? Watu walio warefu wa nini? Wa kimo. Lakini ili aweze kukata hao watu warefu wa kimo, sio tu wenyewe, wana nini? Wana nini hapo? Wana nguvu, sawa? Kingine? Anasema pale. Angalia, Bwana wa majeshi atayakata matawi. Kwa hiyo hao walio warefu wa kimo wana manini? Wana matawi. Atawakata. Lakini angalia nguvu atakayoitumia. Nguvu atakayoitumia ni kubwa, nguvu za kutisha. Sasa wewe unataka ushinde kwa nguvu gani ulizonazo? Yesu kina Petro na Yohana, hata walipoenda kumponya yule mtu ambaye alikuwa ni kiwete, wale watu waliuliza, ni kwa nguvu ya nani, kwa jina la nani mmemfanya mtu huyu awe hivi? Maana yake walijua kuna vitu vingine lazima itumike nguvu. Ndio maana Mungu akitaka kukusaidia wewe, atakusaidia kwa kunyanyua kiwango chako cha kiroho. Na niruhusu nisome mstari mmoja kabisa kabisa. Hebu tusome Isaya ile sura ya 59. Isaya 59. Isaya 59. Jua aina ya silaha ambazo unapaswa kuzitumia. La sivyo, my friend. Oho. Silaha ambazo unapaswa kutumia. Umefika? Hebu soma, angalia ule mstari wa 19. Na kuendelea, soma.
Basi okay. Anasema hivi, basi wataliogopa jina la Bwana toka magharibi na utukufu wake toka mawio ya jua, maana yeye atakuja kama mkondo wa mto ufurikao uendeshwao kwa pumzi ya Bwana. Atakuja. Sasa ngoja niisome kwenye tafsiri ya neno Biblia, inazungumzia inasema hivi: kuanzia magharibi watu wataliogopa jina la Bwana, na kuanzia mawio ya jua watauheshimu utukufu wake. Wakati adui atakapokuja kama mafuriko, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake na kumfukuza. Hebu sema, Roho wa Bwana atainua kiwango dhidi yake. Hichi kitu ndicho ambacho nilikuwa natamani ukibebe. Ya kwamba anasema ya kwamba adui atakapokuja kama mkondo wa mto unaofurika, kitu ambacho Bwana atafanya ni kutafuta kukuinulia wewe kiwango chako kiwe kikubwa dhidi ya adui wako, alafu adui wako atakimbia. Haleluya. Atainua kiwango chako. Hebu sema, Bwana niinulie kiwango changu. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo kama Mungu atataka kukusaidia kwa ajili ya vita, kwa ajili ya kurudishiwa vitu vyako, mikono yako, sijui nini chako, atainua kiwango chako. Na ili maanake atakusaidia, atakuhimiza, atakusukuma ndani vitu vitakavyosababisha kiwango chako kiongezeke. Haleluya. Haleluya. Atakusukuma kupata mafundisho. Ukiona ya kwamba unapata mafundisho na uhakika hivi, kama tungelikuwa tunapima asilimia zinaonekana kama mtu anachaji simu. Hapa kwa wewe ambao umesikia haya mafundisho, kama ulikuwa betri yako ina 5%, umeingia ikiwa na 5%, sasa hivi haiko 5% tena. Haiko 5% tena. Kuna imeongezeka. Na hiyo chaji iliyoongezeka itakupa uwezo wa kwenda mbali zaidi ya ambacho Mungu anasema ya kwamba atainua kiwango chako. Na kiwango chako kuinuliwa, sasa atachofanya nini? Atamwachilia Roho wake Mtakatifu ndani yako. Ndio maana kwenye maandiko anasema ya kwamba na Roho wa Bwana atakuhimiza. Yaani unasukumwa wewe binafsi kwenda kwenye maombi. Unasukumwa wewe binafsi kufuata mafundisho. Unasukumwa wewe binafsi kusoma neno. Unasukumwa wewe binafsi kuomba. Kiwango chako kinafanya nini? Kiwango chako kinapanda. Kama kutawala sivyo maadui, kiwango chako kinapaswa kiongezeke. Hii ni wazi ya kwamba Ibilisi anaweza akakuacha uombe, akakuzuia usipate mafundisho. Kinachokusaidia, anasema hivi, ninalituma neno langu na kuwaponya na kuwatoa kwenye nini? Sio maombi. Ndio maana Yesu mwenyewe alisema ya kwamba tunaishi kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha nani? Cha Mungu. Kwa hiyo tutaishi, tutakula, ama tutafika mahali kwa kila neno, sio kwa maombi. Hatujawekwa tuishi kwa maombi, tumewekwa tuishi kwa neno.
Hebu mwambie jirani yako hiyo, hatujawekwa kuishi kwa maombi, tumewekwa tuishi kwa neno. Kinachokutoa kwenye maangamizo sio maombi. Kinachokutoa kwenye maangamizo, ulituma neno lake na kuwatoa kwenye nini? Kwenye maangamizo yao. Neno la Mungu kututoa kwenye maangamizo. Ndio maana Mungu anapoangalia, aangalii maombi yako kutenda, anasema ninaliangalia neno langu nipate kulifanya nini? Nipate kulitimiza. Kukaa kwako hapa, hata kama unaondoka haujaomba, hauko kama ulivyokuja. Ukiona furaha yako inatimizwa kwa sababu umeombewa, una matatizo kwenye ubongo wako. Ukiona ya kwamba unakwazika kwa sababu hatujaomba, tumejifunza siri hizi za huu ufalme wa Baba, una matatizo kwenye ubongo wa kati na ubongo wa nyuma na ubongo mwingine. Bwana Yesu atusaidie. Ndio maana huwa ninasema hapa ni chuo. Hichi ni chuo, na lecturer wa chuo hichi ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unaniruhusu nikupe ushuhuda huu alafu tumalize? Si hujakwazika eh? Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hakuna cha kuwafanya nini? Cha kuwakwaza. Ukikwazika dhambi. Bwana Yesu atusaidie. Kuna baba mmoja, rafiki yangu mmoja yuko hapa, alikuwa ananieleza jinsi ambavyo Mungu alipomleta hapa na njia ambazo Mungu alizitumia kumleta na kitu ambacho amekutana nacho katika Mungu. Anasema ya kwamba yeye kuja kwenye maombi hapa alikuwa hataki kusikia kabisa, na kwa sababu pia ya mfumo wa imani ambayo alikuwa anayo kwenye ile kanisa lao, walikuwa wanakatazwa kwa habari ya ili suala la maombi hivyo. Lakini akawa ananiambia siku moja wakawa jirani yao, rafiki yao amefungua redio, Sunrise Radio, nikiwa nafundisha, na anasema ya kwamba nikiwa anasikiliza, mtoto aliyokuwepo hapo ndani akalipuka mapepo. Walipolipuka mapepo akamsaidia, akawa anawahadisia, anamueleza huyu baba, anamueleza mama mke wa huyu baba, anamwambia ese Mungu amenichanganya.